Wahi kujiuliza hali ya elimu ilivyo hususan katika maeneo ambayo ni vitongoji duni? Ni hali ambayo iliyojawa na changamoto si haba, ikiwemo ukosefu wa usalama, fedha, mavazi, chakula na hata mazingira mazuri ya kuendeleza elimu. Ni baadhi tu ya matatizo ambayo wanafunzi hukumbana nayo kila siku, lakini mwalimu mmoja aliamua kuacha ajira yake katika shule maarufu na kuanzisha shule ya kitongoji duni ili kuwapa watoto nafasi ya kupata elimu ya msingi. Hayo ni katika makala yetu ya kila Jumapili ya Maisha Peupe.
Kibera, mtaa wa mabanda wenye watu wengi zaidi duniani. Hebu fikiri, zaidi ya watu milioni 1.5 wakiishi kwenye ekari 900 tu, kati yao watoto wachanga. Uwepo wao ukawa changamoto kubwa kwa mama mmoja kwa jina Angelina Nyamanga Okumu, aliyeamua kuwapa nafasi watoto maskini kupata elimu ya msingi mwaka wa 1996.
I started this school with a group of friends and my relatives. That was 1996. Before I started it, I was at Makini School, where I was the headmistress. And the place where the school is was the residential rooms for the slum dwellers.
Angelina alijiuzulu kutoka kazi yake kama mwalimu mkuu na kutumia muda wake wote kutimiza ndoto yake ya kuwapa elimu watoto ambao walikuwa hapo awali hawaendi shuleni.
I started with a very few children, just picked those who were not going to school at all. And most of them were not going to school because their parents are so poor, below the average. And they could not collect enough money even to send them to schools. Though the children themselves, when I watched them from Makini, I could see them, they had the brains.
Moses Wanjir ni mwalimu wa darasa la 3, 7 na la 8 katika shule hii ya msingi ya St. Cecilia, na ndoto yake ni kuona watoto katika eneo la Kibera wamepata elimu bora ya msingi.
Nilileta kitu inaitwa remedial classes kwa wale wenye hawajiwezi. Kuna wenye hawakuweza kusoma na kuna pia wenye hawakuweza kuandika vizuri. Sasa niliweka pamoja ili niwasaidie kwa zile masaa zenye wengine wanaenda nyumbani. Sasa tumesaidiana kwa hizo nyakati, na saizi nikiangalia wote class 3 wako sawa.
Upande mwingine wa jengo hili, Angelina Okumu amewakodisha vijana ambao wameanzisha shule ya upili kwa jina Nairobi Day na ambao wanawapa elimu ya upili wanafunzi kutoka eneo hili wasioweza kupata fedha za shule za upili.
Serikali hawakuwa wameweka njia mwafaka, wale ambao wamepata alama za chini wanaenda wapi na wale ambao wamekosa karo wanaenda wapi? Tukafanya survey kidogo, yani tukaangalia maeneo kama CDF, tukaangalia vitu kama hizi pesa za sponsorship, tukapata hata na wale ambao wanapewa kidogo sana.
Ukosefu wa nafasi ya upanuzi, chakula, vifaa muhimu vya elimu na matatizo mengine hayajawazuia wanafunzi wa shule hii kufanya vyema, kwani mwaka jana mwanafunzi wa kwanza alipata alama 342.
We still ask for donors, good Samaritans to come and help these children get some meals. Because out of what they were getting when we were feeding them, they could portion it and then carry the rest to go and eat at home.
Ni miaka 16 tangu Angelina Okumu aianzishe shule hii ya St. Cecilia, na bila shaka wanafunzi ambao hawangepata elimu wamefaidika pakubwa. Azma ya Angelina, licha ya changamoto zinazowakumba, ni dhihirisho kwamba penye nia hapakosi njia. Nikiripotia KTN makala ya Maisha Peupe, mimi ni Steven Kibui.